Ya kumaliza middle school nikaenda kujifunza motor vehicle mechanics huku nacheza mpira, na nilianza kucheza mpira Ilala nilipokuwa nikiishi. Tulikuwa na timu pale zikiitwa Young Girls, nilicheza Young Boys ya Ilala, nimecheza Young Tankos ya Ilala. Nilikuwa nikicheza, lakini hizo mnacheza huku chini, daraja la 4, daraja la 3, mpaka mwisho nikacheza Republic Sports Club Special Kahe. Kuna timu moja ilikuwa pale mtaa Kongo na Mchikichi. Nikacheza pale pale, nilipocheza watu wakubwa sasa wakaanza kuniona, maana ile timu ilikuwa huku juu, tunachezea Jangwani pale. Na kuna kipindi nilishawishika kwenda kucheza Yanga, yani kulikuwa na ushabiki wakati ule Simba na Yanga. Sasa kuna mechi Simba walicheza na Yanga, Simba akafungwa goli 5-5 bila. Wakati huo mimi napenda Yanga bado, na nilipenda Yanga sababu nyingine, babangu alikuwa kiongozi kwenye chama cha tano. Rangi ya nyumbani ilikuwa nyingi tu, utakuta kijani na njano na nyeusi. Kwa hiyo ikawa naipenda ile rangi kwa ajili ya mambo ya nyumbani. Lakini sasa ilipofikia Yanga anampunga Simba goli 5, nikaona hapana, watakuwa wenye shida wachezaji ni Simba sasa, kwa sababu kishapoteza Yanga watakuwa bado wako juu. Kwa hiyo niliwahi kwenda kucheza mazoezi Jangwani pale Young Africa, lakini sasa wale watu wakae waliponiona wakaja siku ya pili wakanitoa, wakaambia hamna kucheza hapa, walitaka niende Simba. Kwa hiyo nikarudi tena huku Republic. Sasa kwenye 69 ya 69 70 kulikuwa na mechi Karume, watu wale wa Yanga wakasema kwa nini tusimchukue Kibadeni akacheze? Wakaniita. Waliponiita nikamwambia naweza kuchezea, lakini tukupe nini? Wananiuliza. Nikamwambia nipeni viatu, sina viatu vya kuchezea, ninunulieni viatu, nipe na jezi nyekundu niwe navaa natembea nayo. Kwa hiyo wakanipa viatu na jezi nyekundu, nikaanza kuchezea Sunderland wakati huo mwaka 69, sasa hiyo 70. Nikachezea Sunderland mechi ya kwanza nikaicheza vizuri, sikumbuki na timu gani, lakini ndipo nilipoanzia kusogea sasa kwenye soka. Nilikuwa nikichezea Jangwani Jangwani huko tukichezea wapi. Sasa nilipofika Kahe wakanisaidia kuingia Sunderland. Na kweli 70 ile ile na moja, ilipofika 71 kulikuwa na timu ya taifa wanakwenda Zanzibar kucheza, na katika uchaguzi wa timu ya taifa sikuwemo, lakini alikuwepo Maulid Dilunga marehemu, Mungu amweke mahali pema. Sasa Dilunga alipata ajali, alipata accident, sijui kulikuwa na kitu gani, ikawa kesho hawezi kwenda. Sasa kocha marehemu Marijani akasema mleteni Kibadeni. Kwa hiyo nilipocheza mechi moja ya Sunderland, mechi ya pili nachukuliwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, tunakwenda kucheza na Visiwani. Kwa hiyo nikaondoka kwenda kucheza kule, basi nikapata nafasi ya kuendelea tangu hiyo 71 mpaka na staff kucheza mpira kwenye 78. Nipo staff kucheza mpira tena 78 79 niko na Majimaji. Kwa hiyo kwenye shule middle school nikacheza timu ndogo ndogo, 71 nikajiunga na Sunderland mpaka namaliza kucheza na Sunderland, nilipoondoka kwenda zangu Majimaji.
Huyo mzee Kibadeni huyo akielezea historia yake fupi tu, namna alivyoingia kwenye kucheza soka la ushindani katika miaka hiyo. Yeye alisajiliwa kwa viatu na jezi nyekundu Sunderland.
Na